Mtazamaji, kumbuka kuvaa barakoa, kuweka umbali wa mita 2 kutoka kwa mwingine, vile vile kuosha mkono kutumia sabuni na maji masafi na au kutumia kieuzi, ndivyo usipate virusi hivi vya COVID-19. Tukiendelea ni kwamba mwanakandarasi anayeweka kamera za CCTV katika soko la Gikomba amepewa makataa ya siku 7 na serikali kukamilisha kazi hiyo katika kile kinachoonekana kuwa hatua ya kukabiliana na visa vya moto katika soko hilo. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibicho alisema kamera hizo ambazo zinaendelea kuwekwa, ujenzi wa ua na pia taa za barabarani zitasaidia kuimarisha hali ya usalama katika soko la Gikomba ambalo limekumbwa na mikasa ya moto ya mara kwa mara. Sally Limo ametuandalia taarifa hiyo.
Soko la Gikomba ni kitovu cha biashara za kila aina na huvutia wateja kutoka pembe zote hapa nchini. Lakini mbali na umaarufu wa soko hili, mikasa ya moto imekuwa kama ada kila mwaka. Wanabiashara wanasema kuwa hasara wanazopata kila mara moto unapoteketeza mali yao huwarudisha nyuma, huku mikopo yao ikizidi kuwalemea. Wengine wao wanasema kuwa serikali inatoa ahadi za uongo wakati wowote tukio hilo linapojiri. Serikali kwa upande wake kupitia katibu mkuu Wizara ya Ulinzi Daktari Karanja Kibicho imesema kuwa iko ange kutoa mbinu mwafaka za kukumbana na mikasa hiyo na kusema kuwa serikali itawafidia waliokuwa wameathirika.
Tutaanza kuinstall pia huku kwa open market, tuanze kuona vile tutainstall cameras, ndio kukikuwa na kisanga kama hiyo, at least tunaweza jua ni arson ama ni accident. Na nilikuwa nimeambia RC aangalie hiyo maneno ndio tuone ni kina nani wameathirika, ndio tuone ni vipi hata kama huwezi lipa mtu compensation, ni vipi tutawashikilia ndio waendelee na maisha yao mzuri.
Vilevile, Meja Jenerali Mohamed Badi aliongeza kuwa wahandisi kutoka NMS juma lijalo watakadiria miundo msingi katika soko hilo kukarabati visima vilivyoko ili kupiga jeki uwezo wa kukabiliana na visa vya moto. Haya yakijiri huku mali ya thamani ya mamilioni ikichomeka katika soko la Gikomba Alhamisi usiku, na hadi kufikia sasa wafanyabiashara wanakadiria hasara zao. Kiini cha moto huo bado hakijajulikana, ijapokuwa wakazi wanadai kuwa ilikuwa hitilafu ya umeme. Licha ya kuwa wazima moto kutoka jeshi, huduma ya taifa ya vijana na NMS walifika kwa wakati, juhudi zao zilitatizwa na ukosefu wa maji na miundo msingi mibovu. Huku serikali ikiongeza sauti yake kwenye visa vingi vya moto ambavyo vimeshuhudiwa katika soko hilo, visa vya mara kwa mara vya kuzuka kwa moto vimeibua maswali mengi miongoni mwa wananchi kuhusiana ni nini haswa kinachosababisha hali hiyo. Sally Limo, Look Up TV, Nairobi.
Naam, baada ya taarifa yake Sally Limo, tutakuwa